Kwa sababu tulijifunza ile siku ya tarehe 26 ya kwamba katika fungu la kumi au katika zaka ambayo unaitumia kwenye mzunguko wa matumizi mengine, ukiitumia tu, Mungu si kwamba amekusamehe, atakudai na 5% ya fungu la kumi ulilotumia. Kama anakudai na 5% ya fungu ulilotumia, je, umetumia zaka ya Mungu ngapi kwa mwaka, kwa miaka uliotumia? Kwa lugha nyingine, manake ni kwamba hatuwezi kulipa deni ambalo Mungu anatudai kama sehemu ya kumi. Hakuna anayeweza kulipa kwa sababu ni mamilioni ya fedha, na kwa kuwa ni mamilioni ya fedha na leo uko chini ya laana, kwa hiyo hauna namna ya kuweza kuneemeka tena ukapata fedha tena ukalipa deni, kwa sababu ili ulipe deni unahitaji baraka za Mungu zinyoke upande wako, ili kipato kiongezeke. Kipato kikiongezeka, utakachoingiza uweze kulipa deni. Lakini ukiwa kwenye laana, hata mikondo ya uchumi huwa inafunga. Ikifunga, maana yake ni kwamba hautapata cha kulipa kwa uliyemkopa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu wa kushtakiwa tu. Kama si msamaha wa rais kupita, wewe ni kufia gerezani.